والحمد دائما لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Tukiendelea na darasa letu la tafsir al-Quran al-Karim, ikiwa leo tuko aya ya 75. Mola atuambia, awazungumzia Mayahudi na kuanzia aya za ng'ombe wa Bani Israili ambao kwamba tumezimaliza katika darasa letu la lililopita la tafsir. Ng'ombe wa Bani Israili, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atatakhidhuna huzwa. Yule ng'ombe ambaye kwamba ameamrishwa kutita, ikaja mpaka wakachinja. Kisha Mola atuambia mwisho wa kile kisa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Tukaifasiri aya hii tukasema, pindi Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomfufua yule bwana ambaye kwamba alikuwa ameuliwa, hajulikani alomuua ni nani, akachinjwa ng'ombe, faqulna dhribuhu biba'dhiha, tukasema, Mola asema kuchukuliwe kinofu cha yule ng'ombe ambaye kwamba amechinjwa, apigwe nacho yule ambaye kwamba amekufa, hajulikani alomuua ni nani, atahuyika. Wa fi'lan akahuyika, akawa hai, akainuka, akasema alomuua ni mtu fulani. Tukasema katika kuifasiri aya, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kwamba yule bwana ambaye kwamba aliambiwa ni wewe ndio ulimuua, alipinga. Baada ya hapo akasema huyo marehemu amesema urongo, yani miujiza hiyo mmeonyeshwa, kisha baada ya hapo pia mwasema ni urongo, hamuyasadikishi. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Sasa ikiwa wale wa nyuma, Mola tuambia kuifanyia tibaq, kuchukuana na hii aya ambayo kwamba yaja, hawakuamini pamoja na kuonyesha miujiza yale. Afatatmauna an yu'minu lakum, hivi mwafanya tamaa watawaamini nyinyi? Ndio tibaq ambapo kwamba zachukuana aya hizi zetu za leo na kisa cha nyuma ambacho kwamba tumeshakielezea, au na aya za nyuma. Kwa hiyo afatatmauna an yu'minu lakum, hivi bado nyinyi mwafanya tamaa kwamba watawaamini tu. Waqad kana fariqun minhum, na kulikuwa na kipote katika wao Mayahudi, yasmauna kalam Allah, wakisikiliza maneno ya Mola, thumma yuharrifunahu, kisha wakiyafanyia tahrifu, wakiyaharibu, wakiongeza mambo yao, min ba'di ma qaluhu, baada ya kuyaelewa, wa hum ya'lamuna, fi hali yao wao wayajua hayo. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Baadhi mufassirin katika kuifasiri aya hii waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah ni ile wakhtara Musa, ile watu waliochaguliwa na Sayyidina Musa, wale watu 70 kwenda kumsikiza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sema waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, yani nyinyi mwafanya tamaa hao mlionao waamini, na kulikuwa na watu ambao kwamba kabla yao katika wao walisikia maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na wasiamini, manake wataamini hao. Ndio Kalam Allah si ile wale wakhtara Musa 70 rajulan, si ile watu 70, ni kalamu Allah ambao na hukumu na ahkamu za Mola, lakini thumma yuharifunahu, kisha ikawa wazifanyia tahrifu. Kuzifanyia tahrifu ni kitu kukiharibu, na ndio hii ni Biblia ambayo kwamba iko sahihi. Hii imefanywa tahrifu, sio Injili ambayo kwamba ameteremshiwa nani? Sayyidina Isa alayhi salam. Hii ni Biblia, si Injili. Kama Biblia ndio aloteka, lakini sio Injili ile ambayo kwamba ameteremshiwa nani? Sayyidina Isa alayhi salam. Hii imefanywa tahrifu, kuna vitu vimeongezwa, kuna vitu vimetolewa. Mafhumu al-kalam. Min ba'di ma aqaluhu, baada ya kuyafahamu hayo, wa hum ya'lamun, na fil hali ya kuwa wao wanayatambua vizuri hayo. Wa idha laqul ladhina amanu, Mayahudi, Mola aendelea kuzungumza na Mayahudi. Wa idha laqul ladhina amanu, lakini kipande hichi ni cha wanafiki, kipande hichi ni cha wanafiki. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, pindi wakionana na wale wamesoamini na wao huwa wameamini. Qalu amanna, husema na sisi tumefanyaje? Tumeamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, pindi wakiwa wao kwa wao, wakifunga faragha wao kwa wao, qalu, husema atuhadithunahum bima fataha Allahu alaykum, mwawazungumzia wao kwa yale ambayo kwamba Mola amewafungulia, liyuhajukum, ili wapate hujja bihi, kwayo, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu. Afala taqiluna, ila hamuti akili. Atuambia aya hii ni kwamba wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, Mayahudi wanafiki pindi wakionana na wale wamezoamini husema wameamini. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, asema wadhalika anna nasan minhum aslamu thumma nafaqu fakanu yuhaddithuna almu'minina min al'arabi bima udhiba bihi aba'uhum, pindi wakiepukana wao kwa wao sasa wazungumza na waumini min al-arabi, kutokamana na Waarabu, bima udhiba bihi aba'uhum, yani wakionana na waumini wale wanafiki waambia baba zetu wataadhibiwa, si ndio? Hiyo fanya kwamba waonesha kwamba wao wameamini. Sasa kisha ndo Mayahudi huwaambia pindi idha khala ba'dhum ala ba'd atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum ay hakama Allahu alaykum min al'adhab. Sema nyinyi mwenda zungumza na wale mambo ambayo kwamba fataha Allahu alaykum, Mola amewafungulia nyinyi. Sasa mkwenda kuambia kwamba wazazi wetu wataadhibiwa huko, wazee wetu nini nini nini, liyuhajukum bihi, ili wapate kuwasimamishia hoja baadaye. Afala taqiluna, ila hamutia akili nyinyi. Kisha Mola akatwambia awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kwani hawajui kwamba Mola yajua wale ambao kwamba wayaficha na wanao yadhihirisha. Wanafiki kazi yao ni dhul wajhain, ni mtu ambaye kwamba ana nyuso mbili, akiwa kwa huyu ni mu'min, akiwa kwa huyu ni kafir. Na ndio watu ambao kwamba wamempatia dharuru sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajua adui bora umjue huyu nani ni adui, utajua utajihami naye vipi, lakini huyu ni adui kisha humjui ni adui. Mtume alikuwa akienda jihadi, Mtume alikuwa akienda jihad na kuna kipote cha wanafiki ndani yake, na ndio ghazwat Uhud. Mtume ametoka kwenda jihadi, ikawa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ametoka Ubay ibn Salul ama mnafiki mwingine. Akasema ya Rasulullah, da'ani adriba unuka hadha almunafiq, niache nikate shingo yake. Sema yeye, kisha wataka niambiwe kwamba anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, yule bwana ambaye kwamba pindi mtume katika ghazwati Hunain, mtume yuwapanga kikosi na nini nini, habari kwa siri siri, kuna bwana akazitoa habari, akachukua barua akampatia mwanamke, akamwambia nenda nayo Maka, kaambia Makureshi kwamba kuna mipango fulani huku ya pango. Mtume akajua, akafuata yule mwanamke njiani, akashikwa na Sayyidina Ali, kamba tupatie barua ambayo kwamba uenda nayo Maka. Alipoitoa ikawa barua aliyoiandika ni mmoja kati ya masahaba. Kamba mbona mmemsahau sahaba jina lake, mbona fanya mambo haya? Mtume unaona, mimi nilikuwa na mapenzi na Makureishi nini nini, ni watu wangu, kitu kama hivyo. Akaji akatoa excuse kama hizo. Hatumwiti ni mnafiki kwa sababu alirejea katika taa moja kwa moja, lakini wako wanafiki ambao kwamba Mtume Sayyidina Umar alitaka kuwaua, dani adriba unuka hadha almunafiq, na ni huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Umar alitaka kumuua. Mtume akamwambia yeye, kisha wataka niambiwe kwamba Muhammad wawaua watu wake, lakini leo hakuna hilo. Kwanza kumuita mtu mnafiki ni makosa makubwa, ni makosa makubwa. Ukitaka kulijua kwamba ni kosa kubwa kumuita mtu mnafiki, wewe angalia Mtume listi ya wanafiki alikuwa nayo, lakini hakuitangaza. Listi ya wanafiki Mtume alikuwa nayo, lakini hakuitangaza. Hudhaifa yule msiri wake yule, ikawa alimwambia tu fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Akamwambia Hudhaifa. Kwa nini Mtume asiitangaze? Kwa sababu gani? Kwa sababu mnafiki yani huwezi kuchukua hukumu ya kumuua kwamba ni mnafiki. Tumefahamiana hivyo? Angalia alipokufa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kijana chake ni sahaba mkubwa, tena sahaba aliwekea wa kisasa, amekwamba kijana chake ndiyo wakati wametoka kwenda katika jihadi, Mtume ikakumetokea ikhtilafu fulani kule katika jihadi, yeye Abdullah ibn Ubay ibn Salul na masahaba wengine, yani wanafiki na masahaba wengine, akasema leo hapa hapo Mtume Muhammad haingii Madina. Mtoto wake ndio alikwenda kusimama katika Muhammad ashaingia. Abdullah ibn Ubay alisema la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, yule mwenye nguvu leo atamtoa, alikuwa nani? Alikuwa ni dhalili. Sasa Mtume ashaingia ndani ya Madina mutmain. Sasa yeye yuko njiani yuaje, mtoto wake akaenda akamsimamia njiani. Alipofika akamwambia, wewe huingii ndani ya uno mji, huingii ndani ya uno mji. Wewe si umesema la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Sasa imebainika kwamba Mtume ndio mwenye nguvu, wewe ndio dhalili, huingii. Mtoto amzuilia babake, akamwambia, mbona nataka kuniaibisha mama? Sema kitu kimoja tu, toa sauti useme Muhammadun huwa al-aziz wa ana dhalil, Muhammad ndio ana nguvu, mimi ndio dhalili. Akasema haya Madina ya watu hawajasikia, kusema mpaka watu wasikie. Akatoa sauti mpaka watu wakasikia. Kijana kama huyo alipokuwa mwekevu, alipokufa babake Abdullah ibn Ubay ibn Salul, unajua Mtume alichokifanya? Mtume alitoa kanzu yake akaenda akazikwa nayo, hana cha kumzikia. Akatoa kanzu yake Mtume akasema, shika nitakumzikie nani? Babangu.
Mtume amesimama yuwaombea msamaha wanafiki. Mola akamwambia in taghfir lahum au la taghfir lahum lan yaghfir Allahu, in tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, uwatakie msamaha au usiwatakie msamaha, Mola hawasamehei.
Mtume akasema astaghfir lahum ma lam unha an dhalik, nitamtakia msamaha maadamu mimi sijakatazwa kumtakia msamaha. Wanafiki hao. Lakini leo kifanya jambo mtu kinyume naye tu, mnafiki yule, na
Kwetu hizo fikra nyuma kweli kweli, lakini alhamdulillah wimbi hili sasa hivi limetulia. Kwa hiyo ukienda kinyume na yeye, basi wewe nani?
wewe ni mnafiki. Ukifanya kazi serikalini wewe ni mnafiki, kichwa chako ni halali. Ni ukosefu wa ilmu, ni ukosefu wa watu kusoma. Mtu keta akasikiza CD mbili tatu, basi haya akatoka nayo hutoa fatwa. Na haya maradhi nayo yameingia kwa hawa dhehebu salafia jadida. Mtu usikiza CD tu akamsikiza shekhe fulani darasa zake, akitoka pale huwa mfatwa kwenda mbele. Tumefahamiana hivyo. Ukitembea tofauti tu anavyotembea kwamba hiyo mbid'a hiyo, salafia jadida hawa. Wa minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi na wanafiki, ummiyun, ay la yaktubu wala yaqra. Al-ummi kilugha ya Kiarabu ni mtu ambaye kwamba haandiki wala hasomi, na ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nabiyyu al-ummi. Wengine ukosa kuifasiri hili, usema an-nabiyyu al-ummi, mtume asiyejua kusoma wala asiyejua kuandika. Ummi haina maana hiyo. Ummi ni asosoma wala asoandika wala asosoma kilichoandikwa, ndio ummi. Wengine ufasiria asiyejua kusoma, maana mtume sasa hajui memninio, kama umemshusha kidogo eh? Sasa al-ummi maana yake ni asosoma wala asoandika, na Mola na hikma yake kumfanya mtume awe namna vile. Hebu wewe sairisha kwa jinsi anavyopingwa na Qur'ani nini, kwamba yeye maneno si ya Mola, ni yake, ni shairun tena majnun. Ingekuwa na leo yuandika, ingekuwa na leo yuwasoma, ingekuwa na leo yuwatunga mashairi mtumi, ingelikuwa al-amru akbaru min dhalika, angesema zaidi. Sasa wa minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi, ummiyun, kuna ambao kwamba hawaandiki wala hawasomi. La ya'lamuna alkitaba, hawajui kuandika, illa amaniya, isipokuwa ni urongo. Wa inhum, na hawakuwa wao, illa yadhunnun, isipokuwa wana tia shaka au wanazungumza maneno ambayo kwamba ni ya urongo. Ni katika
Sifa ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala awaelezea Mayahudi. Mafhumu kalam. Aya hii inatibaki na aya ya mbele kwamba fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali ni ya wale ambao kwamba wanaandika zitabu kwa mikono yao. Thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wasema
kwamba hii ni yatoka kwa Mola. Yaktubuna alkitaba biaidihim, hakuna anayeandika kwa miguu. Hii ni taukidi tu, hii ni taukidi. La yaktubuna alkitaba, huandika zitabu, biaidihim, kwa mikono yao, ni taukidi.
kama ile kullu ta'irin yatiru bijanahihi, kwamba kila ndege, wala ta'irin yatiru bijanahihi, wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun, hakuna ndege ambaye kwamba yuruka kupitia miguu, ndege wote hurukia kupitia bawa, lakini ni min jihati.
At-tawkid. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wapate kununua nayo kwa thamani iliyokuwa ndogo. Asema kwamba Mayahudi kazi yao Walikichukua vile vitabu vya nyuma wakivibadilisha. Katika vitabu za nyuma alikuwa kuna sifa za huyu mtume ambaye kwamba wako naye, ambaye kwamba ni Mtume Muhammad. Kuna sifa mtume atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kisha wakachukua zile aya au maandishi ya vitabu za nyuma wakayabadilisha, wakaweka yao. Ndio hiyo thumma yuharifunahu, kisha wakiyafanyia nini? Wakiyafanyia tahrif. Kisha huja wakawaambia, bana, angalieni, umeona sasa, angalieni kitabu cha semaje kwamba mtume atakayekuja yuko hivi, yuko hivi. Angalieni huyu mtume hizo sifa hana. Wamebadilisha. Wasema kwa sababu gani? Liyashtaru bihi thamanan qalila, kwa sababu lau wakisema kinyume na vile watakosa malipo, watakosa malipo. Kanat lilahbar wal ulama riyasatan wa makasib. Sasa wao ni viongozi kule katika makanisa yao. Sasa leo yuaenda tofauti au yuaenda kimfumo ambao kwamba utawaridhisha Waislamu. Sasa ndio pale hufanyaje? Huja akayabadilisha, liyashtaru bihi thamanan qalila, ili asipate kufutwa kazi, asikose uongozi. Na haya ni mashakil ambayo kwamba yapo, ni mashakil ambayo kwamba yapo, na ndio hawa pia hawa ambao kwamba si katika dini zetu, haki huiona, na kila anayesoma sana Injili, kila anayesoma sana Biblia lazima haki ataiona. Kila anayesoma kwa kuelewa na kila mfuatiliaji haki ataiona 100%. Na haki waiona, kila pasta ambaye kwamba ni mkubwa haki wajua iko wapi. Lakini sasa ni nini? Niliyashtaru bihi thamanan qalila, hucha mtu pindi lau ataenda kinyume, atasema maneno mengine, atafanyaje? Atafutwa kazi, ataondoshwa kwenye uongozi, wewe hufai. Kisha na mashakili mengine ni kwamba pindi mtu akitoka kule ni pasta, huku humwatilia rebe Waislamu. Kule ametoka ni pasta mkubwa, akaiona haki, akaja katika Uislamu. Sisi hatumbebi mtu kama yule. Soma tarikh, aliposilimu Abu Sufyan. Abu Sufyan alikuwa ni adhim, ni katika makureishi wakubwa, ni katika makureishi wakubwa, ni katika viongozi kule Makka. Aliposilimu na alisilimu fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kumfahamu yule ni kiongozi na yuwaupenda uongozi, akasema man dakhala albayt, man dakhala almasjida fahuwa amin, man istaqarra au man dakhala fi baiti fahuwa amin. Yani Mtume akazi hakuna fi baitihi, man dakhala almasjida fahuwa amin. Yani Mtume akaweka viegezo vya mtu kupata amani, na katika viegezo alivyoviweka akasema man dakhala baita Abi Sufyana fahuwa amin, mtu atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan basi atapata nini? Atapata amani. Mtume alikuwa ashamsoma huyo Abi Sufyan ni mtu yuwapenda umwenye, apenda ukubwa ukubwa, akaona aende naye kwa vile alivyo ndio atapata kumteka. Wa fi'la ikawa kama alivyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mashakili ni kwamba hawa ndugu zetu mapasta pindi wakiamua kusilimu kuingia katika Uislamu, huja huwatilia rebe, huwawatilia. Ikawa sasa maana kule alikuwa akipata kasu, alikuwa akipata senti kule, akipata mali, akipata mishahara. Leo hayuko kule, hapati tena mishahara. Sasa huku towabeba vipi? Ambapo kwamba hili ni kosa ambalo kwamba lipo, ambalo kwamba liko katika matatizo ya Waislamu, na ndicho ambacho kwamba walichokuwa nacho Mayahudi. Alikuwa hawakiona haki huibadilisha na hawaisemi. Kwa sababu gani? Huhofia wasije wakakosa pato lao. Hizi naona ndio itakuwa aya zetu za leo. Kisha Mola akatwambia fawailun lahum, Adhabu kali ni yao, mimma katabat aydihim, kwa zile ziloandika mikono yao. Wa wailul lahum mimma yaksibun, na adhabu kali ni ya wao kwa yale ambayo kwamba wanayatuma au yale ambayo kwamba wanayafanya. Mufassir ameelezea katika mambo mtu kubadilisha kwamba ni matatizo na ni makosa makubwa mtu kubadilisha awamirillah. Qur'ani imesema hivi, wewe ukatoa fatwa kinyume na vile. Ni ajabu wako mashekhe fulani wapate mzigo bana, fanya namna yote kuhalalisha nini? Kuhalalisha pombe. Ndio kwamba kuna pombe halali, kuna pombe haramu. Hakuna pombe halali, maadamu pombe ni haramu tu. Maadamu limeitwa ni pombe, make pombe ambalo kwamba laliwa wala haliitwi pombe, jina tu ni ule pindi ikitolewa tu katika ule mnazi lile, sijui analihitaje ama ndio mnazi likitolewa tu pale wafaa kunwa na ni afia, lakini kabla halijafanywa siki, kabla halijalala au na ile ni watu hupikia mpaka mahamri lile pindi likitoka tu pale hupikiwa mpaka mahamri wenye na huna na ni tamu kabisa, lakini likilala sasa na likitiwa baadhi ya vitu ndio hugeuka likawa nini? Likawa ni mnazi. Lakini hayo hayo ambayo kwamba ni tembo kihakikana nini, lakini huambiwa kwamba kuna tembo halali na tembo nini na haramu, na kukatoka watu wakatoka na huja. Sawa hivyo, pengine ushapatiwa mzigo fulani, wako shuyukh, Mola tuhifadhi, wako shuyukh fulani washatajika kwa mambo kama haya, wakakutolea na dalili hasa aya, akachukua akaitengeneza tengeneza, ili kwa sababu gani? Ahalalishe ili apate nini? Apate mzigo. Usipohalalisha upate mzigo, yabidi ufanyeje sasa? Uhalalishe. Hizo ndio aya zetu za leo. Insha Allahu taala, wiki itakayokuja tutakuja kuendelea na aya za mbele kuanzia aya ya 80. Naam. Nafikiri hakuna sala. Naam, shali. Mola tuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi